Mtazamaji wa Mwambela TV na mfuatiliaji wa Mwambela TV, asante sana kwa kuwa nasi katika programu maalum ya kuangazia mji wa Tanga kwa jina la Tanga Yetu. Hii leo tumeangazia mji wa Tanga katika sehemu ya barabara 21, barabara za namba, barabara maalum kabisa zilizoko eneo la mji wa Tanga, barabara ya kwanza hadi 21. Mwambela TV tuliamua kufunga safari hadi kufika kwa mzee Abdalla Idrisa. Yeye anaifahamu mji wa Tanga tangia mwaka 1975.
Hususan kwa barabara za mitaa, kwa sababu kuna barabara 1 mpaka 21. Halafu sehemu zingine ambazo hazina barabara zimewekwa majina mengine kama Makorora, Umari, Chumbageni, Magaoni, Mikanjuni, lakini tofauti kwa sababu barabara 1 mpaka 21 inazungumziwa watu ambao mahali watu wamezaliwa. Lakini kama mtu umekuja uwezi ukapata nyumba barabara ya kwanza ya ngapi, kama utapata kwa kupanga, lakini sio kwamba umeijenga. Lazima ukajenge nje ya barabara 1 mpaka.
Naam, mtazamaji, nipo na Abdalla Idrisa Mbena, miongoni mwa watu wanaofahamu mji wa Tanga vizuri zaidi. Lakini pia kuna barabara za namba. Kwa mtu mgeni anapofika mji wa Tanga, ukimweka pale katikati barabara ya pili au barabara ya nne, afu ukamwambia tembea, anaweza akachanganyikiwa sana. Ila kwa sasa hivi nimeona barabara hizi zimewekwa kabisa namba 1, 2, 3, 4, lakini miezi kadhaa mitatu iliyopita mimi nilifika hapa mji wa Tanga sikukuta namba hizi. Niliambiwa tu barabara ya kwanza, barabara ya pili. Kwake Idrisa atuambie nini changamoto hasa za barabara za namba kwa sasa.
Barabara za namba 1 mpaka 21 kwa sasa kidogo zimeboreshwa kwa sababu zimewekwa namba, lakini zina utata kidogo katika maboresho, hakuna taa. Kwa hiyo ikifika usiku, ina maana unaweza ukafika ukajua hii barabara ya ngapi, ya 7, ya 8, sababu taa hakuna. Changamoto ni taa hakuna. Lakini katika kuzitambua kwamba 1, 2, 3 zimeandikwa, mtu anajua hapa sasa nimesimama niko barabara ya ngapi.
Lakini pia amesema barabara zipatazo 21 awali zilikuwa ni barabara ambazo zimejengwa kwa mpangilio maalum kutokana na eneo la barabara ya kwanza hadi 21 kulikuwa kunapatikana huduma za kijamii ikiwemo soko. Lakini pia tukirudi katika historia, mji huu umepangika tangu enzi za koloni la Mjerumani. Yeye Abdalla anaendelea kutufafanua lia zaidi.
Ni kweli huu mji ni wa kikoloni kuanzia barabara 1 mpaka 21 kama nilivyokwambia. Baada ya hapo kule kulipoendelea wakoloni washaondoka. Kwa hiyo lazima kuende na mpango ambao nyinyi wenyewe mmekusudia kuupanga.
Nataka sasa utuambie sasa kifupi kuna baadhi ya maeneo hapa Tanga yameendelea kufanyiwa ukarabati na huu mfumo wa
Sasa hivi mfumo wa barabara za namba katika maeneo ambayo yameanzishwa huko sehemu moja inaitwa Kange Uzunguni. Kuna barabara za namba pia Kange Uzunguni. Lakini kwa sehemu nyingine zote hapajakuwa plan.
Tu hapa. Nini wito wake sasa kwa Watanzania juu ya ujio wa Tanga? Wakija Tanga waje kuona nini?
Kwanza mimi napenda niwashukuruni nyinyi kwa sababu mnaitangaza Tanga. Hilo ni shukurani langu ya kwanza, lakini la pili nimshukuru pia Mwenyezi Mungu aliweza kuwawezesha nyinyi kufikia hapo mpaka kutuona. Tanga watu ni wakarimu, na umeshasikia useme kwamba mja leo, ukija leo yani leo uondoke leo, lazima utakesha.
Kwa msemo
Haya ina maana kwamba kuingia ni rahisi, kutoka sio rahisi, kwa sababu watu ni wakarimu. Kwa sababu watu ni wakarimu na watu wameungwa.
Ni mengi tunaendelea kuyafahamu juu ya Tanga. Kwa masuala ya utani tunaita. Eti kweli mapenzi yamezaliwa Tanga? Mimi sijui, tusikie machache.
Ni kweli neno mapenzi kwa ujumla sio kwamba yanatokana na nini, yanatokana na ustaarabu. Sasa Tanga ni pwani na pwani ndio kwenye ustaarabu. Pwani kuna ustaarabu kwa sababu pwani kama ni samaki anapikwa mapishi 7. Kwa hiyo mtu akiingia basi kutoka ni hatari, kwa sababu sehemu zingine zote hakuna uhodari wa kupika mapishi 7 ya samaki.
Mwambela TV Online. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.